Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Shining Star. Na leo nataka nikufundishe nukuu 25 zitakazoweza kusaidia ukizizingatia maisha yako ya kustaafu yatakuwa yenye furaha, afya na utajiri. Watu wengi hapa duniani tunapokuja kustaafu, maisha yetu yanakuwa hayafai, tumekata tamaa, hatuna furaha na tunaanza kuangamia. Nataka nikupe mpango mkakati na manukuu ambayo yataweza kukusaidia ili utengeneze kustaafu kwenye furaha na mafanikio makubwa. Nukuu la kwanza ambalo naweza nikupa ni kwamba swali sio ni umri gani nitataka kustaafu, ila ni katika mapato gani. Kwa sababu usipoweza kuzingatia mapato ni hatari, kwa sababu unaweza kustaafu ukiwa na umri fulani lakini bado kipato kiko chini. Kwa hiyo zingatia zaidi mapato, kwa sababu ukiwa na mapato makubwa una uwezo hata wa kustaafu mapema. Lakini kitu cha pili, kama ilivyo katika miradi yote yenye mafanikio, msingi wa kustaafu vizuri ni kupanga. Kwa hiyo anza kuweka mipango yako. Cha tatu, maandalizi ya uzee yanapaswa kuanza kabla ya ujana wako. Maisha ambayo hayana kusudi hadi 65 hayatajazwa ghafla baada ya kustaafu. Cha nne, chagua kazi unayoipenda na hutahitaji kufanya kazi siku nyingi. Ukichagua kazi unayoifanya utaweza kufanya kazi kwa muda mwingi na hadi uzeeni. Lakini kitu cha tano, kustaafu kutoka katika kazi, lakini si kutoka katika maisha. Kustaafu ni kutoka kwenye kazi, lakini sio kutoka kwenye maisha. Maisha lazima yaendelee. Lakini sita, wakati mzuri wa kuanza kufikiria kuhusu kustaafu kwako ni kabla ya bosi kufanya hivyo. Lakini kitu cha saba, kupanga kustaafu kabla ya kufanya hivyo. Tafuta shauku yako iliyojificha kwanza, jambo ambalo umekuwa ukitaka kufanya. Watu wengi wanapostaafu ndipo wanaanza kufanya kile kitu ambacho roho yao inapenda. Kuna wewe anza kutafuta ni kitu gani kisha staafu nitafanya kwa furaha, kwa amani, bila stress yoyote. Cha nane, mapema au baadaye nitakufa, lakini sitastaafu. Tisa, usiache tu jambo fulani kuwa na kitu cha kustaafu. Lakini 10, umri ni nambari tu, msimbo wa kumbukumbu. Mwanaume hawezi kustaafu uzoefu wake, lazima atumie. Uzoefu wako utabaki, ukiutumia utaweza kuzidi kufanikisha. Lakini mwisho, huwezi kuhairisha kuwa kijana hadi ustaafu. Kwa maisha ya kustaafu lazima ni kitu ambacho kiandalie hali mapema. Inawezekana ni mtu ambaye unaelekea uzeeni lakini bado hujui baada ya kustaafu itakuwaje. Maisha ya hapa duniani lazima uwe tayari kujipanga kabla. Watu wengi tunakurupuka, tunachukua maamuzi baadaye na tujiwekee mipango mikakati. Leo kama unataka kuja kutoathirika na kuwa mkuu hapa duniani, anza kuweka mipango mikakati leo. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Ningependa nikukumbushe tuna vitabu lakini pia na ushauri. Watu ambao wamechukua vitabu vyetu vya mafanikio, afya, lakini pia masuala ya mahusiano na imani, wamefanikiwa sana. Wewe ukichukua hatua leo, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.